Tunaanza na waziri wa maji. Aje, tutamuita mbunge huyu wa Korogwe pamoja na wa Mwanga pamoja na mbunge wa Magharibi Mashariki, tukae wote, aje waziri atuambie ana mpango gani wa kumaliza huu mradi. Na uzuri wake akija na mpango unaobabaisha, mimi ni bosi wake, na nyinyi mnaona mimi ni wa mchezo mchezo, eh? Subirini mbunge wenu atawarudishia majibu. CCM oye! Ndio tunataka aje na maelezo ya kina yanayoonyesha mpango wa kutekeleza mradi huu utoe maji na sio maneno. Hatuwezi kuwa na maneno mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mheshimiwa Rais akishatamka kuhusu mradi, ana wasaidizi ambao wajibu wao ni kubeba huo mradi, kuuchakata ulete matokeo. Mheshimiwa Rais hawezi kutamka mradi mara mbili tatu, alafu nyinyi wasaidizi mmekaa ofisini hamfanyii kazi. Maana yake hamko tayari kumsaidia na mko tayari kumgombanisha na wananchi. Sasa mimi ndiye msaidizi wa eneo la pili la ukiranja wa kuhakikisha haya yanatokea. Na mimi sipo tayari kukaa mahali mambo hayaendi. Sipo tayari kuja hapa 2023 24 na kuja eti kuangalia kama mradi umeanza. Nataka nikipita hapa nianze kuambiwa Mwanga wanakunywa maji, Same wanakunywa maji. Sasa tunamalizia wapi? Korogwe. Hatuwezi kuwa na mradi badala ya kuwa baraka unakuwa laana. Haiwezekani. Tunataka miradi inayotafsiri kile ambacho tumekidhamiria kukifanya. Mradi unakuwepo, unatekelezwa, unaleta matokeo. Mradi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yani wakati mradi unatamkwa hata ofisi ya CCM ya wilaya ilikuwa haijatamkwa. Lakini ofisi imeshajengwa, iko kwenye linta, mradi bado hadithi. Ofisi itapauliwa, itamaliziwa, mradi bado hadithi. Hatutaki mradi ya namna hiyo. Tunataka mradi ambao tukikubaliana tunauwekea mpango, unatengewa fedha, unakwenda kwenye utekelezaji. Hayo ndiyo mambo tunayotaka. CCM oye! CCM oye! Mbunge wenu amezungumzia miradi ya maji maeneo mengine, na mimi niwaambie tutaenda kuendelea kubanana fedha zishuke kwa ajili ya kutekeleza miradi ya pembezoni. Najua hapa mna nyanda kubwa tatu, kuna ya juu, ya kati na chini, si ndio? Ya juu kule huwezi kusema mradi huu wa Same, wa Mwanga Same Korogwe utawasaidia, hakuna, ni hadithi. Uongo kweli? Ni lazima utafute maji huko huko, uyatepu huko huko, uyapeleke kwa wananchi. Wa huku chini wanategemea hayo maji, na hali najua ni mbaya. Na bahati mbaya hata visima najua sidhani kama vinafanya kazi vyote. Na matokeo yake ni kwamba mgao umekuwa mkubwa sana. Lakini mimi nilizungumza na waziri tukiwa na mbunge wenu huyu. Na waziri alituambia analeta gari hapa kwa ajili ya kuchimba visima. Limeishia wapi?
Bado halijafika, bado halijafika, lakini naona kuna siasa nyingi badala ya utendaji.
Sawa. Sasa turudi wote kule. Mimi nitamwambia akukabidhi gari uje nalo. Mimi najua gari liko hapa jirani hapa. Hapa jirani hapa Tanga.
Andeni.
Lilikuwa Handeni linachimba visima kule wanakohamishiwa wale ndugu zetu wa Ngorongoro. Kutoka pale kuja hapa sio mbali. Leo nazungumza na waziri. Atoe gari kule, likimaliza ile kazi lije hapa kuongeza visima vya maji. Ili wakati huu wa mpito tuongeze visima na tupunguze changamoto ya mgao wa maji kwa wananchi. Maji ni uhai. Hatuwezi kuwa tunajadili jambo la afya ya watu, uhai wa watu, alafu tukawa tunajadili jadili kimzaha. Lazima tuonekane tunachozungumza kinafanana na mioyo yetu ndani, dhamira yetu ndani. Na Mheshimiwa Rais ameshasema mara ya kwanza, mara ya pili, kuendelea kuacha mazingira hivi ni kumgombanisha na wananchi. Na sisi hatuko tayari kuona rais wetu mpendwa anagombanishwa na wananchi. Tuko timamu kuhakikisha tunarekebisha kile ambacho kinaleta shida ili tupate matokeo tuliyoyakusudia. Haya, Mheshimiwa Waziri, karibu.
Haya, CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ya kukiimarisha chama chetu. Tumpigie makofi mengi sana.
Unaanza kutekelezwa lini Mheshimiwa Waziri?
Na makandarasi wapo hapo tayari tumeshawaleta asbest, wanaendelea na kazi hapo Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na asbest wapo hapo. Na yule nani mkandarasi wa kwanza ambaye yuko kwenye chanzo tulikuwa na changamoto naye kidogo. Kwa hiyo kazi inaendelea Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Sasa hivi wakati kazi inaendelea hiyo miezi 6 hapa pana changamoto kubwa ya maji. Wewe umekuja umewaahidi kwamba unawachimbia visima na najua una gari liko hapo Msomera. Lini unakuja kuwachimbia hicho kisima ulichowaahidi?
Mheshimiwa, hayo ni maelekezo nimeyapokea na nazungumza na wakala wa uchimbaji visima TPA waanze safari kwa ajili ya uchimbaji kisima hicho.
Watatumia muda gani kuja hapa Same?
Mheshimiwa, nipe siku moja tu ya leo, lakini
Hebu rudia, walikuwa wanashangilia sijasikia.
Mheshimiwa, kutoka Msomera mpaka hapo Same ni mwendo tu wa masaa. Kwa hiyo kikubwa ninamkaza simu hapa, nazungumza na hao watu waweze kuanza safari waje kuchimba hicho kisima ili mradi Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya Katibu Mkuu yaweze kutekelezeka haraka.
Sasa badala ya kuchimba kimoja ulichoahidi wachimbie viwili. Gari haliwezi kuja hapa kuchimba kisima kimoja.
Nimelielewa hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi najua ndani ya siku 4 gari litakuwa liko hapa Same.
Siku nne nyingi sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili tunalo na naomba kuwasiliana nao na hapo gari itakuwa limepokewa na waziri wetu hapo.
Nashukuru sana Mheshimiwa, hongera kwa kazi nzuri. Asante sana. Hayo ndio mambo na ndio raha ya kuwa na mawaziri vijana, si ndio? Amesema siku 4 nyingi sana gari litakuwa limeshafika hapa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.